Kibali hukupa utofauti katikati ya watu wenye sifa sawa na wewe. Wote walikuwa ni wasichana warembo, lakini maandiko yanasema naye Esther akapata kibali kuliko watu wote. Kibali hukupa kupendelewa na maadui zako. Yule yule anayekupinga kesho akakupandisha cheo. Yule yule aliye hapa akasema huyu atakaolewe kwenye hii boma, huyo huyo anasema niko tayari kusimamia harusi yako. Yule yule aliyesema ya kwamba labda nife mimi ndo atapandishwa cheo, huyo huyo ndo anakuandikia hadi barua. Your enemy can accept you. Si kila adui anauawa kwa maombi. There are enemies they will never die by prayer. Katikati ya ufalme usiomjua Mungu, lakini Daniel katikati ya huo ufalme alikubaliwa. Na ndio maana maandiko anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata Bwana humpatanisha na adui zake. Kwani alikuwa ajui ni mmoja wa watoto wa Waebrania? Alikuwa anajua. Lakini kibali kilichokuwa ndani ya Musa kilihakikisha ya kwamba adui anamkubali. Kuna watu wengine in fact sio maadui zako, system imewalazimisha wawe maadui zako. Kamuulize Daniel, atakwambia mfalme ameingizwa kwenye system ya lazima kuwa adui wa Daniel. Ukishajiona umezungukwa na maadui, my friend, kabla ya kuvunja, call favor. Popote mtu anapokuwa na chuki na wewe, sio yeye, ni roho. So namna ya kushughulika nayo, kwanza we ni kuita kibali cha kimungu, maana kibali cha kimungu kinafunika chuki. Ukikosa kibali, unapigwa na maadui, unapigwa na wenye haki.